Bwana, usiku wa kuamkia leo ndiyo Harmonize alifanya tukio kubwa kwelikweli katika jiji hili la Dar es Salaam, katika mitaa ile ya Mikocheni, mitaa ile ya Palm Village siku ile ya jana. Yani nazungumzia usiku wa kuamkia jana kuamkia leo katika mkesha ule wa mwaka mpya kabisa wa 2022. Tuna wazi kabisa kwamba wasanii wengi wamekuwa wakimpongeza Harmonize, na pia vile vile kuna baadhi ya watu wamekuwa wakionyesha ishara za wazi kabisa kwamba show ya Harmonize ya siku ya jana katika mitaa hili ya Palm Village imekuwa ni mbaya kwelikweli, na baadhi ya watu wamekuwa wakiponda show hiyo mwanzo mwisho. Na pia tunaona wazi kabisa kwamba baadhi ya watu wamekuwa wakisifia show hiyo ya Harmonize kwamba imekuwa ni nzuri kwa upande wao, lakini all in all tunaona wazi kabisa kwamba show ya jana ya Harmonize kwa ukweli kabisa ilikuwa na watu wachache. Hii ni sababu ambazo nilikupa hapo nyuma kwenye update ya nyuma, nilikupa sababu tatu ya show za Harmonize kuwa na watu wachache katika usiku wa kuamkia leo. Nazungumzia katika usiku ule wa kusubiri mwaka mpya mwaka 2022. Bwana, sasa tunaona wazi kabisa kwamba rafiki kipenzi kabisa, namzungumzia hapa msanii mkubwa kwelikweli na msanii mkongwe kutoka kwenye ile upande mzima wa Afrika Magharibi, nazungumzia upande ule wa nchini Nigeria. Hapa namzungumzia mtu mzima Burna Boy, mzee wa Onyeka. Tunaona wazi kabisa kwamba mzee wa Onyeka ama Burna Boy ameweza kwenda live kabisa katika Insta story yake siku ya leo katika upande ule wa Instagram, na ameweza kumsifia show kubwa ambayo imefanya Harmonize siku ya jana kukaribisha mwaka huu mpya kabisa 2022. Bwana, ukipita katika ukurasa ule wa Instagram wa Burna Boy, tuna wazi kabisa kwamba utabahatika kuona picha na video ambayo amekuwa akiongea mara kwa mara siku ya leo, na kuonyesha wazi kabisa kwamba yeye kama yeye Burna Boy na timu yake nzima ya Burna Boy African Giant wamekuwa wakimsifia na wakimpongeza mkurugenzi huyo wa lebo ile ya Konde Gang Worldwide ambaye ni Harmonize kwa show nzuri kweli kweli ambayo amefanya siku ile ya jana. Nazungumzia katika usiku ule wa kuamkia siku ya leo, nazungumzia usiku ya kukaribisha mwaka mpya mwaka 2022 katika mikono salama ya Mwenyezi Mungu. Bwana Burna Boy amekuwa akimpongeza mara kwa mara na amekuwa akifuatilia kila kitu ambacho anafanya Harmonize katika nchi ya Tanzania, na amekuwa akifuatilia muziki wa Harmonize katika kiasi kikubwa sana kuliko msanii yote katika nchi ya Tanzania. Nazungumzia katika upande wa Burna Boy African Giant, amekuwa na urafiki mkubwa sana na kijana huyu na mkurugenzi huyu wa lebo ile ya Konde Gang Worldwide ambaye ni Rajabu Abdulkali ama Harmonize ama Jeshi ama Tembo wa mbuga ile ya Chitoholi pale Mtwara. Bwana, mambo ni moto kweli kweli, inaonyesha wazi kabisa kwamba Burna Boy ameonyesha kufurahishwa na kitendo ambacho amekifanya siku ya jana, kwa sababu Harmonize amekuwa akipiga na amekuwa akienda live na amekuwa akipiga band live kabisa, yani ile sauti ambayo tulikuwa tukisikia kwenye microphone na tumekuwa tukisikia katika studio. Sasa jana ameweza kuimba live kabisa akiwa na band. Tunaona wazi kabisa kwamba zile playback tunaona wazi kabisa kwamba jana hazikuwepo, na tunaona wazi kabisa kwamba Harmonize amekuwa akiimba live kabisa mziki kutoka kwenye koo lake mwenyewe na mziki kutoka kwenye kila kitu ambacho amekiandaa siku ile ya jana katika kwa kusubiri na kufanya mwaka huu mpya mwaka 2022 kuja katika mikono hii salama ya Mwenyezi Mungu. Bwana, mambo ni moto kweli kweli, na nimeshawaza kabisa kwamba Burna Boy ameonyesha kufurahishwa kwa kitendo hicho cha kufanya live performance kwa upande mzima wa Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang, ingawa kuna vitu ambavyo vilikuwa havijaenda sawa ama watu walikuwa ni wachache katika usiku ule wa kuamkia leo. Nazungumzia siku ile ya kukaribisha mwaka mpya kabisa mwaka 2022 katika mikono salama, lakini unawaza kabisa kwamba Burna Boy amefurahia show hiyo na show hiyo imekuwa ni nzuri na imeisha vizuri kweli kweli. Hakuna kitu ambacho hakienda sawa katika mitaa hiyo ya Palm Village katika jiji hili la Dar es Salaam, jiji hili la Amos Makalla. Bwana, ukiwa kama mdau, kisha comment yako swala hili, tuambie ni kwa nini unahisi Burna Boy amekuwa akimpongeza mara kwa mara ya mkurugenzi wa lebo ile ya Konde Gang Worldwide ambaye ni Harmonize, na pia vile vile tuambie ni kwa nini Harmonize na Burna Boy wana ushikaji mkubwa sana katika game hili la muziki wa Bongo Flava na muziki ule wa nchini Nigeria katika mitaa ile ya Afrika Magharibi. Na pia nikukumbushe tu kisha subscribe kwa update zaidi. La kwa jina naitwa Chapo. Next time tutaonana. Peace. Bye bye.